Wakazi kutoka eneo la Mwache Dam, kaunti ya Kwale, wameanzisha mikakati ya kuondoa mchanga unaoziba njia ya maji ambao ungefanya bwawa la Mwache kujazwa na mchanga, huku ikisalia asilimia 26 ujenzi huu kukamilika. Kulingana na shirika la rasilimali ya maji nchini WRA, wataendelea kuwezesha wakazi hao ili kuhifadhi vyanzo vya mto wa Mwache, hatua ambayo itafanya bwawa hilo kuwafaa niwie radhi wakazi wa Pwani kwa muda mrefu. Hata hivyo, serikali imetoa shilingi milioni 42 kama njia mojawapo ya kupiga jeki vikundi 10 eneo hilo chini ya Water Resources Users Association. Bwawa la Mwache linapigiwa upato kutatua donda sugu la uhaba wa maji safi ukanda wa Pwani.
Terracing tukipata pesa nyingine nyingi kama tunavyofanya sisi wenyewe tunafanya kwa mashamba, lakini tukiwa tumepata msaada, hata watu wetu watapata kazi ya kufanya vibarua na watapata pesa kulisha watoto na wenyewe kula na hata kuenda shule.
Mradi huu ni wa mama na tumefaidika kwa kazi, tumefaidika hata kwenye hiyo mitaro, mvua kidogo ikinyesha kuna maji tunapata, tumefaidika vizuri.
We want to really protect the catchment. We need to reduce now the sediment, to minimize the sediment to the dam. So I think we have 10 RUAs who are now doing a similar job to protect the catchment, the upstream of the dam. And we have funded almost all of them. We have given now the phase 1, and now this particular one, we have even given now the phase 2.
When a government invests in such a mega dam, it is expected to be useful to wananchi for many, many years, for instance, 100 years to come. But if we don't do our part to protect the environment surrounding the dam, you realize that erosion will erode sediments into the dam, and that will reduce the lifespan of the dam to less than 100 years.
Naam, kwingineko mtazamaji, kufuatia hali